Kwa jina naitwa Amos Michael Mzelu, mwanachama wa Simba. Sisi ni wazee wa Simba kama wenzangu walivyojitambulisha. Tuna maumivu makubwa mno na tumeamua kilio hichi tumpelekee mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Hassan alisikilize na yeye jambo hili. Kuna watu wanataka kuvuruga amani na kwa ushahidi, sio labda kwa kupindapinda, kwa ushahidi. Kwanza mawaziri wake 6. La pili msemaji wa klabu ya Yanga. Lakini la tatu GSM anatuharibia ligi. Hii inapelekea tunakosa hata timu ya taifa yenye ubora. Kwanza nataka nianzie kwa huyu msemaji wao kwa ushahidi. Jumamosi wa Ijumaa au Alhamisi alifungua tawi pale Mzinga Kongowe, lakini aliacha mpira akaingia kwenye siasa, kitu ambacho sio sawa sawa. Maana yake ile sasa unatugawa Watanzania, yaani hawa wanakuwa Yanga, hawa watu wengine. Alitamka, anamwambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba wewe bwana, kumbe Simba, yani ninachotaka kukwambia wewe urudi tena katika uchaguzi, urudi. Na watu kama anakuja kujiandikisha wasijiandikishe kama mgombea nyendo huyu. Sasa haya ni maneno ya mpira. Leo sasa siasa unaihamishia kwenye klabu yako. Manake sisi Simba sasa hatuna haki tena na Chama cha Mapinduzi au na vyama vingine, au hatuna mahusiano mazuri na serikali yetu. Sasa huyu ni wa kwanza, na matamshi haya sio huyu tu, mpaka na mawaziri wao. Maana yake haya ni maneno ya kutumwa. Sisi hapa tuna clip, nafikiri hata nyinyi mnayo maneno ya Ally Kamwe aliyoyaongea saa 9 za usiku kwamba wao ndo wamemaliza mechi, wamefatua mtego wao wa mwisho. Na saa 9 hiyo wanaosema ndio wamekutana na mawaziri 6 tunao na majina yao tunayo. Wanamwita Kayoko, wanaenda kufanya naye kikao, wanamwambia timu hii ni timu ya wananchi, hakikisha kesho inashinda timu ya serikali. Yanga timu ya serikali, na ile timu ya taifa timu ya nani? Kama Yanga timu ya serikali. Kuna mambo watu wanajidanganya, na kwa bahati mbaya sana hata na nyinyi pia waandishi wa habari kuna sehemu nyingine mnatekwa, mnaingia huko. Mara wanasema si ndio tumepigania uhuru, sisi tumefanya nini? Wapi wamepigania uhuru? Sisi tu kwa Burundi, wakati uhuru wa nchi hii unatafutwa. Sisi mpaka tuna gari pale ya kiongozi wetu, nani, mdhamini wetu ambaye amefariki sio siku nyingi, iko gari yake pale. Mwalimu alikuwa anaitumia kwa ajili ya kwenye harakati za uhuru. Wapo kina Saksi Abdul Wahabu, wapo kina Saksi, wapo kina Mzee John Rupia, kina Kawawa na watu wengine mbalimbali. Wote hao ni Simba. Sasa sisi hatutaki na nyinyi pia muingie kwa hiyo maneno ya kupotoshwa. Kwanza, kwa bahati mbaya Simba sio malimbukeni wa matokeo. Sisi sio malimbukeni wa matokeo. Kwa hiyo kilio hiki ambacho tunakisema leo sisi wazee wa Simba sio kwa ajili eti Yanga ametufunga. Sisi mwenyewe tushamfunga mpaka tulikuwa tunamuita 44, tushamuita ebo ebo, lakini sisi sio malimbukeni wa matokeo. Tunalalamika kwa sababu ya maonezi ambayo yanafanywa. Hii rushwa Yanga hawajaanza leo. Wameanza kwa miaka mingi mno. Na ndio maana mimi mara nyingi kukutana na waandishi wa habari nawaambia Yanga bila mipango sisi hatufungi. Sisi tunacheza mpira, na ndio maana unaona hata ukiangalia kwenye lenki yetu ya FIFA iko juu. Yeye alipata ubingwa, mbona hakupata hata hizo pointi? Anahangaika nazo mpaka leo. Ili mjue kwamba sisi ni watu wa mpira. Hatulia hapa kwa sababu eti tumefungwa na Yanga. Hapana. Tunalia kwa sababu ya maonezi ambayo tunafanyiwa. Na maonezi haya yamebebwa na GSM, maonezi haya yameenda kuambukizwa mpaka TFF, maonezi haya yametumiwa mpaka na mawaziri, wanaenda sasa kumharibia mpaka mama. Utashangaa leo waziri mkuu anaenda anasema Yanga itakuwa bingwa. Makamu wa rais, Yanga itakuwa bingwa.
Mpango ameyatamka kwenye sherehe ya Yanga Mwananchi Day. Ametamka hayo maneno. Haya maneno kweli ni mazuri. Sasa ndio maana sisi tunataka kusema hizi rushwa inaelekea zimeanzia huko juu na ndio zinawatia wao nguvu ya kuyasema haya. Na kiburi chote kinatokana na wao. Ndio maana tunaambia sisi ni watu wa mpira kweli, sio watu wa kubabaisha. Hatujawahi hata siku moja sisi kiongozi wetu kafungiwa kwa ajili ya rushwa. Lakini wao kuna kiongozi kashafungiwa kwa ajili ya rushwa. Nyie mnalijua hilo? Makongoro.
Na sio leo.
Na sio leo. Maisha kafungiwa kwa siku nyingi. Sasa haya sio wameanza leo.
Wale ni wadokozi.
Wale ni wadokozi kwa miaka mingi.
Yaani wale wezi macho.
Na wakishaingiza hivi virusi vyao wanaviingiza mpaka TFF. Sisi tushawahi kunyang'anywa pointi mara mbili, tunanyang'anywa alafu mtu anapewa ubingwa. Ndio huu ubingwa mnasikia wanatamba nao. Mara sisi tumepata mara 37, sisi tumepata mara ngapi? Ubingwa mwingi walikuwa wanapewa pale wa Mazabe Mazabe. Tenga kawapa ubingwa, Malinzi kawapa ubingwa. Sijui hata nyinyi kama mnajua. Na shida yenu nyinyi ni wavivu kutafuta habari. Mngekuwa mnazitafuta habari kwa bidii, mngekuwa mnajua dhambi ya wale watu. Wale watu wana dhambi nyingi. Sasa wameamua sasa kwenda kumpelekea mpaka rais. Wanataka kumharibia. Unatoka kwenye mpira wanamchafua sasa. Wanakuja wanaingia kwenye siasa. Azam naye ameingia kwenye huo mtego. Juzi yale matukio, hata tukio moja kulionyesha, kuyachambua yale yote wameyaficha. Sasa kilio chetu hiki tunataka mkipe tafsiri yenye maana. Sio mtoke hapa mkaenda kusema wanalalamika eti wamefungwa. Malalamiko yetu sisi tunaonewa na marefa wote. Sasa hivi kuna marefa karibia watatu sasa hivi. Kila anayekuja anakuja na mambo yake. Kila anayekuja, huyu safari hii kaamua kukamatwa na mawaziri kabisa. Kwa hiyo sisi kama wazee wa Simba tunasema tunatoa siku 7 tupate tamko, kwa maana waziri mwenye dhamana ya michezo apambane na watu wa TFF. Mheshimiwa Rais Samia, rais wetu mpendwa, apambane na hawa mawaziri na baraza la michezo BMT, wapambane na hao watu waliofanya matukio haya. Lakini kingine tunachotaka kukisema, maombi yetu mengine, na ili tutawaambia hata viongozi wetu wa klabu, hatuwataki marefa nchi hii. Kama ni mechi ya dabi, basi watafutwe marefa kokote kule. Hata wakisema watashindwa kugharamia, sisi tutagharamia. Walete marefa wengine tuchezeshwe, kwa sababu hicho kitu si kitu cha ajabu. Watu ambao hawajui wanaweza kaona kama sisi tunasema jambo la ajabu au tunafanya uoga. Sisi sio waoga, lakini kitu kama hicho wamefanya Misri. Zamalek wamekataa. Mechi ikipigwa pale adabi wanakuja marefa wengine kwa sababu ya upuzi kama huu. Maana huu ni upuzi. Wewe huwezi kuwa rais Karia, sisi tumehangaika, tumehangaika kwenye mauchaguzi yake. Leo anayapitisha haya wala hajali wala haogopi. Kwa kuwa mkewe ameajiriwa huko na GSM, mwingine sio anafagia pale TFF. Sisi hao watu hatuogopi. Tunamwambia waziri mwenye dhamana na baraza la michezo ili jambo waliangalie, hawa marefali wote waangalie. Kwanza Kayoko sisi hatumtaki, na wao mumwambie hatumpendi. Elsasi, Arajiga na wengine wote hao wanapewa pewa hela. Kwa sababu kuna mwingine, maana sisi tunataka tuambie vitu kwa ushahidi. Hao watu wakituita na sisi tuiteni. Tunao watu mpaka waliokuwa na wakabidhi na pesa tunawajua. TAKUKURU ili jambo alisimamie. Wana mambo wanafanya hayafiki mwisho. TAKUKURU wanafanya yanaishia njiani. Sasa sisi kama wazee wa Simba tunaomba, na mnaona tumekuja hapa kwa uchache huu, tumejitahidi kwanza kuzuia jazba za watu wengine. Watu walitaka kuingia barabarani. Sisi tunavyowaambia tuko hapa toka saa 2 asubuhi. Toka saa 2 asubuhi tuko hapa na wanachama wenzetu na washabiki wapenzi wanasikiliza nini sisi tutawaambia. Wamekubali rai yetu kwa sababu tumewambia sisi tunampa heshima zote mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunachokiomba, tunatoa tamko hilo kwa muda wa siku 7. Waziri mwenye dhamana alisimamia hilo na tupate majibu. Hatuwataki GSM kusajili zile timu, na ndio maana wanatamba. Wanatamba kwa sababu kama waona timu 8 manake wana pointi 54.
48. Ligi yetu hii ukipata pointi nyingi ni 70 80. Sasa hizi nyingine zote anapata za bure. Zote hizi anapata za bure. Akishazipata zile akiokota okota na nyingine kule kwenye udhaifu basi. Na nyingine hizi anazosaidiwa na marefa anakuwa bingwa. Na ndio maana waziri kasema vile. Makamu wa rais amesema vile. Sasa sisi tungetaka, sio tungekuwa sisi watu wa mpira, maana yake na sisi tungeenda kukimbilia kwa Majaliwa, au tungeenda kukimbilia kwa spika, au tungeenda kukimbilia kwa naibu. Au Mo angetumia utajiri wake. Leo eti leo Mwigulu Nchemba anakuwa tajiri kwa hela zipi?
Kwa hela zipi? Anafanya biashara gani?
Hizi tozo anazo za kwenye nani, kwenye matigo pesa au anazozilazimisha? Ana hela gani ya kutengeneza timu ile mpaka yeye akawa na bilioni 5 au bilioni 14 kusajili timu ile? Anapata wapi? Yaani yeye akompiti leo na GSM, akompiti leo na Azam, Au akompiti na Mo? Hivi hata kweli akilini linaoingia hili?
Atuonyeshe na biashara yake ni biashara gani?
Mimi huyu ndo ananinunulia shati GSM. Huyu ndo anaonipa ugali. Mimi nakosaje kumpa pointi?
Atakachosema nitasikia.
Atachosema mimi nitasikia tu. Atachosema nitasikia, atasikia tu. Ndicho kinachofanyika. Na haya yalionekana tokea mwanzo, wakati ule tuna CEO Babla aliliona. Walianza kuliingiza kidogo kidogo, kulipenyeza. Wakaja kaeka mabango pale bila taarifa. Ndio hiyo kusigina. Ndugu yangu hapa alikuwa anasema wamesigina katiba ya TFF. Ndio vitu vya namna hiyo. Unafanya kitu vilabu vingine havijui, alafu unaweka unatisha mtu asiliguse jambo hili, asiliingilie, si ndio jamani? Kwa nini asiingilie wakati mimi ni mwanachama wako? Kwa hiyo sisi tunaliomba sana waandishi wa habari, tunawaomba haya tuliozungumza mkayapeleke, na tunaomba sana mama yamfikie vizuri, pelekeni editing yenu vizuri, msije mkatoa vipande vipande baadaye mkavitupa huko pembeni. Tunajua hapa waandishi wa habari hawa wako aina nyingi, wako Azamu hapa, wako Yanga, wako Swipani Afrika hapa, wako Nyota Nyekundu, wako Simba hapa, si ndio? Lakini nendeni katendeni haki. Sawa sawa. Nendeni mkatende haki. Na hii habari ya huyu mtoto Ally Kamwe muiseme. Muiseme, msiifiche, maana huyo kijana mwenzenu msiende kuificha. Tuna ushahidi na mkitaka clip hata mimi nitawapa. Namna alivyomtukana pale mwenyekiti wa serikali ya mtaa mbele ya mbunge. Msiafiche ya maneno, muyapeleke kama yalivyo. Kwenye hili hatuogopi hata kidogo, hatuna woga. Na hili tunawaambia, hizo siku 7 zikifika, tunaomba mje tena hapa, tutawataja na popote tutatoa ushahidi.
Na popote tutoa ushahidi.
Tutakwenda hata Dodoma, tutalitolea ushahidi jambo hili. Huwezi kupata ubingwa chupli chupli tu hapa. Mmeona hata yule Kalikonji wao hakusema neno, kanyamaza kimya kwa sababu anajua, kwa sababu amemsogeza pembeni, ndio maana kakaa kimya. Lakini anajua kabisa vitu gani vilikuwa vinafanyika. Tumetoa virusi, vinatoka tena virusi vya mawaziri. Hii nini manake? Basi mimi niishie hapo. Asanteni.